Ole wako mwanamke, kwa sababu tangu dunia kuumbwa umekuwa lango la shetani. Adam na yaliyoendelea juu ya Adam na hatimaye kwa wanadamu wakaidi yametokana na ukurupukaji wako mwanamke. Mwanamke, sababu inayokufanya uwe lango la shetani duniani ni mkurupukaji mwepesi sana kukimbilia vitu kabla ya kupima faida na hasara yake. Mwanamke, ulikuwa sababu ya Samsoni, mambo yaliyomkuta kuwa vile. Wanawake mmekuwa sababu ya Sulemani kuacha njia. Ni wanawake ambao kwa asilimia kubwa mmekuwa lango la shetani, uchochoro wa shetani kupitisha udhaifu na ubaya na shida duniani. Nataka niongee na wewe mwanamke ambaye huenda huko kanisani, achilia mbali hao walioko nje. Kuna mwanamke huko kanisani na unasema kwamba mchungaji wetu, kanisa letu hili, haya haina shida, halina shida, kanisa letu kikubwa roho. Bwana naangalia roho. Nataka nikwambie kwa habari hiyo ya Bwana naangalia roho, ya kwamba Mungu, imani bila matendo imekufa. Hiyo roho ambayo unasema Bwana naiangalia ili iweze kuonekana kweli roho imebadilika, mwili lazima ubadilike, kwa sababu imeandikwa kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Unavyoonekana ni matokeo ya roho yako ilichokijaza, ya kwamba unaendekeza fashion zinazoendelea duniani ni kuonyesha wewe ni mdunia, na dunia inasema ya kwamba aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Nimekuuliza mara kadhaa, umewahi kujiuliza ya kwamba Mungu anapendezwa na hilo vazi unalovaa? Umewahi kufunga siku ngapi? Umewahi kuomba siku ngapi? Umewahi kuzunguka kwa wahubiri au wa maombezi kwamba jamani, niombeeni, niombeeni nijue Mungu anapendezwa na muonekano nilio nao, muonekano nilio nao nani anatangazwa kwa muonekano? Kwa sababu wewe uliandikiwa ni barua, uliandikiwa ni barua ya Kristo. Wewe ni barua, wewe ni wakili wa siri za Mungu. Hii ni tafsiri kwamba muonekano wako ulitakiwa aonekane Kristo, lakini sasa hivi nataka nikwambie moja kwa moja ya kwamba vazi la suruali ni kichocheo cha zinaa, na kujua mnajua, na lengo la kuvaa hivyo mnajua ni hilo, wala sio fasheni, kwa sababu hata maneno haya ninapoongea yanauchoma moyo wako. Unajua kabisa umelazimika kuvaa suruali kwa sababu ulijua mumeo atatamani wanawake huko nje. Kwa hiyo umelazimika kuvaa suruali ili eti mume asitamani wanawake huko nje. Kwa hiyo unajaribu eti kulinda mji wako wewe, na imeandikwa ya kwamba alinda akeshaye, Bwana asipolinda mji akeshaye afanya kazi bure. Bwana asipojenga mji ajengaye afanya kazi bure. Amini nakwambia, pamoja na vazi hilo, kwa sababu hilo vazi kwa mumeo unalinda, lakini huku nje inaonekana unajiuza, inaonekana umeshuka thamani na tayari uko sokoni unajiuza, kwa sababu mwanamume yoyote anapokutazama, asilimia kubwa akiona wanawake, mwanamke aliyevaa suruali anajua huyu yuko sokoni. Haijalishi ni mume wa mtu, haijalishi ana mwanaume wanapotembea, lakini katika hali yote inajulisha kwamba yuko sokoni. Mimi swali ninalokuuliza ni hili: umewahi kumuuliza Mungu anajisikiaje mwanamke? Na ngoja nikwambie, mimi ni mwanaume ninayeongea haya, ninafahamu, nimekaa kwenye mazingira mengi ya wanaume wa aina nyingi, nikiwa na aina zozote za imani. Nimekaa nao mnaojua maaskofu, mnaojua wachungaji, ndio wanawalea makanisani kwenu, wamekaa nanyi makanisani kwenu, lakini hilo vazi ndo vazi pekee linalofanya ndoa zao zinavurugika, kwa sababu muda mwingi anaangalia makalio yako, anaangalia umbile lako, kwa sababu kisuruali kinakuwa kimechora umbile lako kama lilivyo, kwa kinaongea uhalisia wa wewe ukoje. Ni kwamba je, umewahi kujiuliza Mungu anajisikiaje we binti? Ndio mchungaji anajisikia vizuri, ndio askofu anajisikia vizuri, kwa sababu huyo shida yake ni watu wawe wengi, akusanye sadaka nyingi, ashibishe tumbo lake, akasomeshe watoto international. Lakini wewe kama unakojua ni kwa Mungu, kama unajua mbele kuna jehanamu, kama unajua mbele kuna hukumu, umewahi kujiuliza binti? Umewahi kujiuliza mke wa mtu wewe? Unasema hivi, mimi nasema na moyo wako, sisemi na hao waliokuzunguka ambao unawasikiliza, unasema hey, nalo Nasema na moyo wako, moyo wako unajua umeanza kuvaa suruali, ni zinaa iko nyuma yako. Uliyeolewa unatamani pengine kwa njia hiyo mmeo asitamani walioko nje, na wengine umelazimisha na ume zenu kwamba muwe mnafanana fanana kidogo na ulimwengu, ndio hatutatoka nje. Lakini vibinti mnavaa suruali kwa sababu ni njia rahisi ya kupata wagonjwa kama nyie, ni njia rahisi ya kupata nzi waliooza kama nyie. Ni kwamba hiyo nguo haina utukufu wote kwa Bwana, ndio wazungu wanavaa, lakini wazungu ndio mliko kopi vyote ambavyo vimeharibu mustakabali mzima wa familia zenu na maisha yenu na jamii zenu. Ni kwamba hata wao hawakuanza hivyo, hata wao walianza taratibu, hata wao tu ni haki za binadamu ziliwasukuma. Leo hii mnalinda haki zenu. Nina haki, haki za binadamu. Ngoja nikwambie, hatuna haki yoyote, ni Bwana tu aliye na haki. Tulikuwa watumwa wa shetani, tukija kwa Mungu tunakuwa watumwa wa Bwana. Lazima chochote tunachokifanya, yeye ambaye ni Bwana wetu ajitwalie utukufu. Binti, nikwambie hivi, suruali hiyo ni kichocheo cha dhambi, ili uweze kujua ya kwamba wewe hauko kwenye njia ya Bwana. Kwa kisuruali hicho huwezi na hauko hivyo, haungoji langoni pa Bwana. Sio maombi haiwezi kunoga hivyo, kwa sababu mimi ninachojua katika hali yoyote, tutakutana na ugumu mkubwa sana kwenye roho yako. Unajaribu kuomba, kufunga, kukesha, uwepo machoni pa Bwana, umtafute Bwana, unajikuta tu wingu ni zito. Kwa nini? Kwanza Mungu anachukizwa na muonekano wako. Ndio maana baadaye tu unatoka unatafuta mahali ukatabiriwe, bado uligonjwa, bado una mambo mengi magumu kwenye mwili wako, bado una magonjwa isiyoisha kwenye mwili wako. Ombea unavyoombewa, shinda na mimaji, shinda na mafuta. Nasema unamblandi nani? Unamproud nani? Unamtangaza nani kwa suruali hiyo? Suruali ni kichocheo cha dhambi, ndio mnayakataa maandiko haya, hayamaanishi hivyo. Suruali ni kichocheo cha dhambi, ni kichocheo cha dhambi, ni kichocheo cha umalaya. Mnavaa kwa lengo la kuchochea umalaya. Huu ndio ukweli, nikwambie tu ukweli, mnavaa kwa lengo la kuchochea umalaya, na ni kweli kabisa, wengi ni malaya. Hata mliokataa zamani hatuwezi kufanya umalaya, mlishaanza kufanya umalaya. Hata wewe unayesema mimi navaa tu ni vazi, ni vazi na nikaa vizuri, sio siku nyingi, na kilichokujaa kwenye moyo wako ni umalaya. Kwanza hauna muda mkubwa wa kuomba. Wingu ni zito wakati wa kuomba, hawezi ukamfungulia Mungu moyo ukabaki machoni pake siku zote, kwa sababu kichojani dunia unaendekeza fashion. Hivi mmeona madhara gani? Mmeona ubaya gani? Mmeona ubaya gani mtu kuvaa tu nguo ndefu kama vile Waislamu? Saluti kwa Waislamu, mmefanya vizuri kabisa. Ndio maana unaona kabisa huwezi ukaona hijabu kwenye baa. Kwa nini? Kwa sababu ni nguo inayositiri na inakubaliana na maandiko yanayosemaje, vaeni mavazi ya kuwasitiri. Huwezi ukaona mwanamke amevaa hijabu amekaa kwenye baa, sio rahisi kihivyo. Lazima hata kama anataka kwenda kufanya ukahaba akavue zile nguo, avae kisuruali, aingie mtaani. Sasa hivi mlikuwa mnavaa vimini sketi, mkaona kila mtu anawasema sema, ukaja ukahaba wa kistaarabu. Ukahaba wa kistaarabu. Nasema maneno haya bila kujalisha nasema na mtu wa aina gani. Nasema kama tu huko kanisani, hata kama mchungaji wako, askofu wako ameruhusu, amekubali, nasema hivi, Biblia inakataa. Maana ya maandiko haya nayoandika hapa chini ni hii ya kwamba vaeni mavazi ya kuwasitiri, vaeni mavazi ambayo Bwana atajitwalia utukufu. Maana yake ni hiyo tu. Kwenye hilo vazi umeiga ni ukurupukaji, na ndio maana una adhabu kali kwenye mwili wako, sio ile ya Adamu tu. Ndio maana wanawake mna pepo pepo sana, ndio maana wanawake mna magonjwa migonjwa mingi, sio ile ule wa Eva tu wa kujifungua kwa uchungu. Una migonjwa mingi sasa hivi, wakurupukaji wakubwa mmeponza na wenzenu, hata ambao pengine wananyenyekea kwa Bwana. Bwana kila anapomtazama mwanamke anasema nalo hili litageuka, anaanza kulipiga mapema ili ikiwezekana lishtuke kwamba huko walionitangulia ni waovu na wachafu. Pengine nayo hayashtuki, yakifika kanisani akakuta mama mchungaji, mama askofu, yakakuta mzungu amevaa kisuruali, nalo limevaa kisuruali. Wanawake, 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 ngoja niwaambie, mtapigwa, mtaumwa, mtateseka mpaka siku mnakufa. Utokee mwanamke ambaye nimeongea nawe sasa. Utokee mwanamke ambaye nimeongea nawe sasa. Utokee uanze wewe, upige kelele kwa wanawake wenzio, piga kelele kwa nguvu kubwa, piga kelele, sema kabisa kabisa neno hili la kweli. Tangaza ujumbe huu, watumie ujumbe huu watu, ndugu jamaa na marafiki zako, waambie tazameni ujumbe wa aina hii, part 1 na part 2, na nitaendelea tena tena kuongea maneno haya. Nina wakati mchache wa kuishi, nipendwe sawa, nichukiwe sawa. Kwanza ni kazi ngumu sana kusimama na neno la Mungu halafu ukapendwa na waovu. Wote Chukia katika hali yoyote. Ninachojua kuna namna ya uovu, namna haki ya kunichukia, kwa sababu mambo yenu kwangu ni upuzi, mambo yenu kwangu ni upuzi, ya kwangu kwenu ni upuzi, ya kwenu kwangu ni upuzi. Kwa hiyo watu ambao mafahali wawili hawezi kuishi zizi moja, watu ambao hawajapatana nia hawezi kwenda safari moja pamoja, hatuwezi kuelewana. Mimi ninachoongea kwako ni upuzi, wewe unachoongea kwangu ni upuzi, wewe unavyovaa kwangu ni upuzi, wewe unavyoishi kwangu ni upuzi, mimi ninachoongea ili ubadilike kwako ni upuzi. Lakini katika hali yoyote hukumu ya Mungu inakuja, nami naongea na moyo wako nikijua ya kwamba iko siku moyo wako unakwenda kurudisha hesabu ya matendo yako na njia zako. Unasema umeokoka rohoni, lakini imani bila matendo imekufa, na Mungu anasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hukumu ya Mungu inakuja, nami naongea na roho yako, najua roho yako inanisikia, ingawa tu naogopa watu ya kwamba nikibadilika nitakosa soko pale, nitamkosa yule, atanikimbia huyu, nitapata hasara ya huyu. Itakufaidia nini kuupata ulimwengu wote nawe ukapoteza nafsi yako? Afadhali poteza mume huyo, poteza mchumba huyo, poteza mke ndugu huyo, poteza jamii hiyo, lakini uiokoe nafsi yako. Hukumu ya Mungu inakuja. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa leo ni haya, hadi wakati mwingine, asante.